Thank you. Wewe mnyamaze. Gaucho. Haya.
Alafu Gaucho akae hapa asikize wengine. Ndio tutampea last next time. Ukae kidogo.
Haya, nyamaza Gaucho. So my name is Nicholas Galgalo. I come from Rift Valley, but I'm a resident of Nairobi. So Mr. Speaker, sitaongelelea maneno za 2027, sitaongelelea mambo za government achievements, na sita criticize anyone, but na criticize the government. Mi nakuanga supporter wa government. But sometimes we have to alter our thoughts na tusimamishe for the sake of the interest of the people. Ile kitu imespark the public furore ni hii kifo ya mtu anaitwa Albert Ojwang. Gaucho amesimama hapa ametuambia it's like that since Ouko aliuawa, then it's right huyo Ojwang auawe. It's like, relax. Relax tu kidogo. Relax. Amesema makifo, amesema watu wamekuwako wakiuawa. Mtoto Pendo aliuawa. Then it is not right mtu auawe saa huyu mtu anaitwa Ojwang. Kama ile kitu ilikuwa wrong by then, then it's wrong now. You know, there is a verse in the Bible, Romans 12 verse 21. Inasema, we do not overcome evil by doing evil, but we do overcome evil by doing good. So kama serikali inafanya wrong, it's wrong. Na watu wakiuliza maswali, haimaanishi tunachukia serikali. Kwa hii serikali tunakiangalia time mtu kama Murkomen. The greatest criticizer of Murkomen ni Senator wa Nandi ambaye anaitwa Cherargei. Amekuwa akiquestion Murkomen sana, but all of us tumekuwa very silent, tunafikiria it's about politics za pale Rift Valley, but currently tumekuja kujiuliza, tumego back na kujiuliza what is really happening na huyu mtu anaitwa Murkomen. Unaweza check 7 hours 7 minutes kutuma waende wapick kijana mmoja, the only son in the family, the only son who has one child, the only son ambaye baba yake mwenye ni mmoja na ambaye aliandikwa hajakula mshahara for 3 months, anauawa. It is a very painful issue. Na tunataka kuambia wabunge wetu wamefanya vizuri sana kuja kudiscuss mambo za Ojwang, but we must go back because kumekuwa na historical injustices mingi. Pale Turkana, Senator wa Turkana alitable a motion in parliament akasema we should table a special sitting tuongelelee fishermen wa pale Turkana ambao walikufa, waliuawa na Ethiopian militia. 20 people waliuawa. Si ni correct hivyo? Tunaongelea pale Rift Valley, specifically Valley pale Elgeyo Marakwet kuna mtoto aliuawa wa 7 months, wa 7 years pale place inaitwa Kerio Valley Tot. Last week father aliuawa, but hakujai kuwa na sitting ya kuongelelea such a thing. But now, Mr. Speaker, we must stop anything as our country. Wabunge wetu, senators wetu lazima wasimamishe anything yenye ambayo wanaongelea, say that we dig out to find out who is killing people, who is giving commands watu wauawe. Na since kesho kuna sitting ya parliament, sisi kama wanabunge, because the IPOA wametufail, the National Police wametufail, the DPP wametufail, DCI wametufail historically. Hakuna anything wana investigate. 4 years down the line or 5 years, kuna kijana pale Embu anaitwa Mbijiwe aliuawa, hajaipatikana. Kuna mwenye anaitwa Sniper, up to now hajazikwa by the family because the government inatuambia investigations bado inaendelea. Leo tumeambiwa by our president kuwa investigations ya huyu kijana ameuawa, na huyu kijana imefanyikana na madaktari na wamefind out kuwa alikufa through concussion. Concussion is the shaking of the brain. It's either through a blow. Huyo mtu si ati alijigongesha kwa ukuta. Anyone anaweza fanya practical. Kuna mwenzangu alikuwa amesema hapa, ujigongeshe kwa akili uone kama unaweza pata concussion. Mtu kukufa si kitu rahisi hivyo vile hii tunaangalia. Huyo jamaa aliuawa na aliuawa by our police officers. Tunataka kujua kuwa ile occurrence book, kitabu ya kumbukumbu ambayo iko hapa Central Police Station, nani alibook huyu kijana? Tunataka kujua. IPOA wanatuambia kuwa pale ati CCTV cameras zilikuwa interfered. Tunataka kujua nani aliinterfere CCTV camera za police station. Lazima hiyo vitu imekuwa interfered by the people ambao wako hapo ndani, na tunataka kujua nani alipeana Command ya wale ule polisi watume hao polisi 8 watume pale Homa Bay. Number 2, nani ameinterfere na mambo za CCTV? Say that tumalizane hivi vitu for once and for all. Na tunataka kuomba wabunge wetu before mtable finance bill kesho very early in the morning. Gaucho amesema watakuwa there by 4 a.m. Wengine wetu tutakuwa hapo by 2 a.m. to ensure kuwa hii mambo ya finance bill haiwezi kuwa tabled before the investigations na watu wakuwe brought to book. Nani aliua Albert Ojwang? Asanteni sana.
Thank you very much. Thank you very much. Mama Joge.
People power.
Sawa.
Harambee! Harambee! Nasikia serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ambayo imefeli wananchi wa Kenya.